Happy mpenzi wangu. Mimi kama nilivyojiintroduce hapo mwanzo, mimi naitwa Mzee Robert. Mpenzi wangu, karibu karibu, jisikie uko nyumbani, na hapa ndipo nyumbani kwangu napoishi na familia yangu. Kama nilivyokuambia, na vijana wangu wawili niachiwa na marehemu mama yao, wa kike na wa kiume. Wa kwanza wa kuitwa Salima na wa pili wa kuitwa Bilali wa kiume huyo. Nimekuleta hapa nyumbani, lengo ni kufanya uwe huru, yani kuwa free. Mimi nimevutiwa na wewe Happiness. Nataka uwe mke wangu, yani mke wangu, nataka mama ulinge kwenye huu mji wangu. Nataka utambe ujimwae mwae. Sijui umenielewa binti?
Nimekuelewa babangu.
Nataka mama yani uchanike, yani mama hizi nyama hizi ziongezeke. Sio hapa, ziongezeke zaidi ya hapa. Yani mama, kwa kifupi, nataka tuishi maisha fulani
Kweli mpenzi wangu?
kabisa. Na maanisha. Kwanza nikwambie kitu. Unajua wewe ni binti mzuri sana. Kwa wazee kama sisi wastaafu, inabidi tuwe na mabinti kama nyinyi wa kutulea katika uzee wetu, mtutoe mapresha presha, masukari sukari ya nyemelezo. Unajua tuna vichenche vyetu sisi wastaafu, eh? Si unaelewa?
Naelewa babangu.
Nataka uvitumie sasa.
Kwa hilo swala na ondoa shaka mpenzi wangu.
Wacha wewe mtoto. Mashallah, Mungu amekujalia bwana. Happy wewe. Ukicheka mama kama unaniita vile, mzee mtu mzima unanimaliza. Nashukuru mama. Oh.
Kwa hilo tu babangu usijali.
Yeah. Ni kweli nisijali?
Ndio, nataka niulize swali. Watoto wako ndo naishi nao hapa hapa au?
Yeah, naishi nao hapa hapa. Kwanza hapa ndo nyumbani kwangu na watoto wangu naishi nao hapa hapa.
Ndo naishi nao hapa.
Kabisa.
Basi tutakuwa tunaishi wote hapa au?
Mimi na wewe, yani ukishakuwa mke wangu, nikishakuoa, manake mimi na wewe watoto wangu wataishi hapa, mimi nitakutafutia mji wako special wa kujimwaya. Yaani mama nataka ujimwae mwae, mchumba ulie, jibebe mama. Mzee kama mimi mama jienjoy. Unifanye niwe kijana.
Kwa hiyo mpenzi wangu unamaanisha au?
Yeah.
Sawa.
Kweli.
Mimi nimekubali.
Kabisa.
Watoto wako watanilizia kwa kweli kukaa hapa au?
Sasa wewe swala wanangu niachie mimi. Wapende, wasipende, kutokana mimi nimekulizia. Na wao itabidi wafuate ninachotaka baba yao.
Nakupenda mpenzi wangu.
Nashukuru. Oh, Salima. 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 Salima.
Abe baba.
Njoo mara moja nakuhitaji.
Naomba.
Mara binti yangu, jambo.
Jambo.
Salimia mama yako mdogo.
Baba unasemaje?
Mimi mamako mdogo huyu, nakwambia msalimie mamako mdogo.
Baba huyu si analingana na mimi lakini.
Hivi Salima unanielewa ninachokwambia au unielewi?
Hapana baba, siwezi. Siwezi kabisa. Kwa sababu huyu baba analingana na mimi, utaniambiaje mama yangu mdogo?
Analingana na wewe huyu analingana, nimekwambia mimi msalimie mama yako mdogo. Mimi ndo baba yako, mwanangu ndo nimekulea hivyo kweli?
Baba utanisamehe, siwezi kumsalimia huyu, siwezi baba, siwezi kabisa, utanisamehe. Yaani leo utaniona sina adabu, siwezi kumsalimia huyu, yuko rika la mimi. Hivi baba wewe uone? Wewe mwangalie kwanza alivyovaa baba, afu leo uje uniambie mamangu mdogo.
Baby.
Yaani mpenzi wangu naona kama mtoto wako ananidhalilisha. Kwa hiyo mimi hapa yaani sielewi kwa nini nilete nyumbani kwako ili nijue unidhalilishe.
Unaona anavyolalamika mama yako mdogo? Yaani unamdhalilisha mama yako mdogo mwanangu.
Baba mwache alalamike, mwache alalamike, mimi sijamkubali.
Kwa nini unataka babako nidhalilike? Mwanangu mimi babako nimempenda.
Kwa hiyo umenileta nyumbani kwako mimi nidhalilike, mimi naondoka.
Hapana mpenzi wangu, nisikilize, nisikilize.
Haiwezekani.
Na utadhalilika sana, siwezi nikakuita wewe mamangu mdogo kwa staili ulokuja nayo.
Now, happiness. Hapana, hapana, hapana. No baby, baby sikiliza. Nakuomba, nakuomba, please, please,
Siwezi. Baba mimi
Yaani
please baby, nisikilize.
utanisamehe.
umenileta hapa lengo nidhalilike au?
No, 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 no. Salima nisikilize. Nisikilize nikwambie binti yangu. Mtake msitake, mpende msipende. Huyu ndiyo mama yenu mdogo na huyu ndo nimempenda mimi na huyu ndo atakaonitunza mimi kwenye uzee wangu. Na tena nikwambie, mwambie na huyo kakako, kutokana umeleta dharau mbele ya mama yako mdogo, mbele yangu mimi umeleta dharau, unashindwa kumsalimia mama yako mdogo. Unanionyesha picha mbaya mbele ya mgeni wangu. Salima binti yangu, ndo nimekufundisha hivyo. Salima ndo nimekulea hivyo.
Hivi baba nikuulize swali.
Uniulize swali gani mwanangu? Swali gani unataka kuniuliza? Hebu niulize swali gani unataka kuniuliza?
Hivi baba, unavyomwona hivi na unavyokuwa unaishi na mama yetu sawa?
Sawa, Yaani kwani shida ni nini? Mimi ni mwanaume naweza kuoa binti yoyote, mwanamke yoyote, ili mradi awe ana umri wa miaka 18.
Sawa, lakini sio kuchukua mtoto mdogo baba, huyu si sawa na binti yako.
Sawa na binti yangu, wakati nimempenda mwanangu, nimempenda. Huyu ndo nataka ale pensheni zangu za uzee. Na tena mkiniletea ushenzi, mtakula dagaa, mtakula mlenda, mtakula matembele, mtakula kachumbari. Mimi na mke wangu kuku, bata, kwio, kwio, biriani.
Wakati huo nipo wapi baba? Huyu mwanamke hakai.
Kwa tabia unazozionyesha mtakula matembele, mtakula tena.
Hakai baba, nakwambia.
Mwambie huyo mpumbavu mwenzio, huyo mvuta bangi mwenzio akirudi.
Tena yule ndo kavurugu atakuja kumtimua mateke mke wako, utuamini.
Huyo ndo mpenzi wangu. Hawa watoto tu. Hebu nakuomba relax.
Naelewa mpenzi wangu, nimeelewa,
Si umenielewa baby? Eh, mimi ndo father house. Mimi ndo baba mwenye mjengo mama.
Ndio baba yangu. Nimeelewa.
Mtoto mdogo mpumbavu unataka kunisumbua sumbua mimi. Ala! Yeye nakwambia msalimie mama yako mdogo.
Hivi kabisa.
Yaani sasa nawaambieni mtakula, yani nakwambiaje?
Hivi baba, napita pale namwambia shoga yangu yule mama yangu mdogo hivi kweli.
Mtakula matembele, mtakula matembele mama.
Hivi baba, angalia mimi nilivyovaa. Nisikilize baba yangu, nisikilize. Si baba.
Mtakula nakwambiaje kuanzia sasa hivi leo nasema ni matembele.
Asubuhi baba nimekuomba hela, umeniambia una hela, leo unakuja kumpa mbele yangu naona.
Kesho nisikilize, kwa tabia ulionionyesha, nilikuwa na lengo nikuitie mama yako mdogo, nikutambulishe, nikupe hela uende sokoni. Ila leo sasa kama kuna vijunga vilibaki jana, kuna vijichumvi chumvi vimebaki store, matembele.
Basi mpenzi,
Haya
Mama, hawa matembele mama.
basi.
manyanyaso, haya manyanyaso na
Mama, we ishie hapo hapo, pesa
We.
niishie wapi?
yangu.
Tena wewe kaa mbali na babangu, kaa mbali na babangu nakwambia.
Nilifanya kazi TANESCO mwenyewe, nilifanya kazi
Huyu
Nishapendwa basi.
TANESCO mwenyewe, nilifanya
babangu mzazi.
Mtake msitake, nishakuwa mama yenu.
kazi mwenyewe. We
Kipenzi,
we we. Tena we mtoto usinifanye nikupe lazi. Yaani mimi nalelewa babako. Mama.
Baba nakwambia na hii mimi naitaka.
We hivyo hivyo hivyo, we Salima we.
Nakwambia hivi baba, sitaki, sitaki.
Mama chukua.
Yaani mimi mwanangu hana hata pampasi, nakwambia baba, sitaki nakwambia.
We Salima, ukichana hela yangu.
Wewe mwanamke achia hii hela, achia
We
ulitumwa uzalishwe,
hii hela nakwambia.
Salima, wewe
Achia.
ulitumwa uzalishwe huko.
we we.
Kwa hiyo unategemea hela pampasi atoe babako.
Tena utulie.
Sasa babangu mzazi.
Tena utulie.
Yaani mutake usitake, mimi nishakuwa mama yenu.
Mama, unaona mama ninachokwambia? Yaani mama relax. Hawa wasumbui, hawa wafurukuti, hawa si chochote kwa sababu mimi ndo baba na mimi ndo father house.
Sio kweli. Nishakuwa mama mjengo.
Imeisha. Umenisikia wewe?
Sio kweli baba, unatunyanyasa.
Umenisikia wewe?
Sio kweli.
Nakwambia haya tembea. Chanzo kubwa tembea wewe.
Basi babangu. Basi babangu, basi, basi.
Nakwambia baba, siendi kokote,
Unaniharibia mudi, unaniharibia mudi
Usimpige yule mtoto,
siendi.
yangu mimi.
usimpige mtoto, kaa chini.
Nimeacha taka hizo mfagie, mmeshindwa kufagia hapa nyumbani, mmeshindwa kufanya hata usafi wa nyumbani, afu nakuja unataka
Kama unataka tufanye sisi usafi.